بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah, kwa mara nyingine Allah ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu Na ametukusanya kwa jambo lililotukufu sana, jambo la kudarasishana kitabu kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul Anfal, na tuliposimama darsa lililotangulia tulisimama katika hizi aya mbili tulizozisoma. Aya ya kwanza ilikuwa inaashiria adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo aliwafikishia watu wa Maka baada ya kuikataa na kuipinga neema alizowapelekea. Akatwambia dhalika, yalitokea hayo, bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala habadilishi neema aliyowaneemesha waja wake, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka hao waja wake wabadilishe namna ya kuishukuru neema hiyo waliopewa na Mola wao. Wakipewa neema na Mola wao wakaikufuria, Mwenyezi Mungu huibadilisha neema ile, ima akaipeleka kwingine au akaibadilisha neema ile kwa kuifanya badala ya kuwa neema iwe nakama. Wa anna Allaha samiun alim, na kwamba Allah tabaraka wa taala anasikia maneno ya wenye kusema, lakini alimun, vile vile Allah ni mjuzi, anajua mipango na mikakati na maazimio mbalimbali yaliyopangwa na waadui wa Uislamu dhidi ya Waislamu na Uislamu. Aya ikamalizia kwa kutilia mkazo aya iliyotangulia. Aya ya 52 inatiliwa mkazo na aya ya 54. Subhanahu wa ta'ala anasema kadaabi ali Firauna, kinachoendelea Muhammad katika umati wako ni kama ule mwenendo na ile kawaida waliokuwa nayo watu wa Firauni na Firauni mwenyewe. Kila dalili zilipokuwa zikimjia Firauni alikuwa anazikataa na kutangaza huu ni uchawi. Wakati mwingine huenda mbali zaidi akasema madhumuni ya miujiza mliokuja nayo si jengine bali muna lengo la kututoa katika madaraka ya nchi ya Misri. Kwa hivyo sisi kwa miujiza mliokuja nayo, kwa madhumuni muturoge na turogeke, ili tuwaamini madaraka yaje kwenu, hatuko tayari kuwaamini. Msimamo huu wa mafarao ndiyo msimamo waliokuwa nao makafiri wakati wa Mtume Muhammad akiwa yuko duniani na hata sasa baada ya mtume kutawafu. Kwa hivyo anasema kadaabi ali Firauna, mwenendo wao hawa hautofautiani na mwenendo wa Firauni. Mwenyezi Mungu alimpeleka Musa kwa Firauni, akamwambia idhhab ila Firauna, na kutuma wewe ni mjumbe maalum, nenda kwa Firauni.
Innahu tagha. Sababu kubwa Firauni amepindukia mipaka na amevuka nafasi yake ya ubinadamu. Idhhab ila firauna innahu tagha, amepindukia mipaka yake, amepindukia mipaka yake pale aliposema ana rabbukumul a'la. Amepindukia mipaka yake pale aliposema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama nyinyi munaye Mungu mwingine mukiniacha mimi, au hata kama yupo Mungu mwingine basi mimi ndiyo nitakuwa top, ana rabbukumul a'la. Sasa wakati Firauni anafika hapo, kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala na wingi wa rehma zake, ilimpelekea Allah kumtuma Musa alayhi salam. Pengine Firauni anayasema haya kwa kutokujua, na Allah subhanahu wa ta'ala katika kadari zake na ilmu yake ya azali amesema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatutamchukulia hatua mtu za kumuangamiza au kumpeleka motoni hali ya kuwa hajui nini Mungu, hali ya kuwa hajui nini dini, hali ya kuwa hajui nini haki. Allah tabaraka wa taala hayuko tayari kwa hilo. Kwa hivyo inawezekana Firauni kusema ana rabbukumul a'la ni kwa sababu bado hajatambua. Hivyo Musa, idhhabu ilaihi au idhhab ila firauna innahu tagha. Hiyo ndiyo sababu ya kupelekwa Musa, au ndiyo illa ya kupelekwa Musa, liannahu, kwa sababu Musa tagha, amepindukia nafasi ya ubinadamu. Fakul, ukifika kul, nenda umwambie ukifika, hal laka ila antazaka, si bora nikuelekeze maelekezo, nikupe taaluma, nikupe nasaha na mafunzo. Ukizikamata nasaha hizo zitakupelekea wewe kutwaharika na hiyo itikadi ulionayo, kutakasika na hiyo itikadi ulionayo. Ila antazaka. Kwa nini neno antazaka? Lianna Allaha yaqulu qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwa hivyo anamwambia nikupe habari na maelekezo, ukiyafata yatapelekea ila antazaka. Wa ahadiyaka, nikupe miongozo ila rabbika, ufike mahala umjue Mola wako wa haki, umjue Mola wako anastahiki nini cha ibada. Wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha, ili uweze kumhofu na kumwogopa, usiwe unasema tu usiyoyajua. Firauni kama kwamba aya zinafahamisha, akamwambia nionyeshe. Ndiyo aya ikatusimulia, faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa'asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Sasa anayasema maneno haya kwa kibri na inadi, sio tena hatambui uwepo wa Allah, sio tena hatambui Allah anastahiki nini, kwa sababu hoja na dalili ameshapelekewa. Na kwa maneno haya aliyoyasema sasa alikuwa anastahiki kuadhibiwa kwa sababu tayari kashapelekewa ilmu. Mwenendo huo wa mafarao ndiyo aliyouzungumza Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qamar. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, iqtarabati saatu wanshaqa alqamaru wa in yarau ayatan Yu'ridu wa yaqulu sihirun mustamiru. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, iqtarabati saatu, kiyama kimekaribia. Wanshaqqa alqamaru, na mwezi umepasuka. Yale maombi na madai ya Makuraishi waliotaka ili wamuamini Muhammadi kuwa ni mtume, ili waiamini Qur'ani ni kalamullah, ili waamini kwamba Allah ni wahidun ahadun, wakadai kama ni kweli mtume tuuone mwezi pande mbili. Mtaamini? Tutaamini Muhammad. Mwezi ukagawika pande mbili, wakauona walio Maka hata walio nje ya Maka. Akawauliza Bwana Mtume, mmeuona? Jawabu likaja, tumeuona. Lakini baada ya hapo, pamoja na kwamba mwezi wameuona Makuraishi wa Maka, anasimulia Mwenyezi Mungu, wa in yarau kulla ayatin yu'ridu, dalili zote hizi hata hawajali, wanapuuza mbali. Wayakuluna sihrun mustamiru, bali wanasema uchawi sasa umepiga hatua kubwa. Kwa hivyo kila watu husema neno kwa kuangalia mustakubali wao. Watu wa Maka walikuwa wanaangalia nafasi zao na kutetea waungu wao. Basi hata watu wa Tanzania, kama atatokea mwana wazuoni atakayesimama katika haki na kuieleza dini ya Mwenyezi Mungu inavyopasa, watu wa dunia watatokana neno linalofanana na walilolisema mafarao, watatokana neno linalofanana walilolisema Makuraishi wa Maka, kwa sababu ya kuiangalia dunia yao. Ndio Allah anatuambia msishangae, kadaa bi ali Firauna. Hichi kinachoendelea hakitofautiani na kile kilichotokea na kuendelea wakati wa Firauni na watu wake, walladhina min qablihim, na hata waliotangulia kabla ya Firauni na watu wake, na wao walifanya nini? Kadhabu biayati rabbihim, wote hao walizikataa dalili za Mola wao. Saleh wamemtaka aje na ushahidi wa kuthibitisha kwamba yeye ni mtume wa Allah. Hatimaye wanadai ngamia, ngamia amejitokeza, lakini bado hawakuamini. Wakaona kero kuwa na mgao wa zamu katika nchi yao. Hatimaye wakajitokeza wakorofi katika mji ule, wakenda wakamuua ngamia yule, wakati mtume wao aliwaambia naqatallahi wasukuyaha, huyu ni ngamia wa Allah. Idafatu tashrifia, kwa maana ittaqu naqatallah, muogopeni huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, sio ngamia wa kawaida huyu. Wasukuyaha, heshimuni zamu yake ya mgao wa maji, asiingiliwe katika zamu yake, nyie mtakuwa mnapata maziwa kutoka katika ngamia huyu. Naqatallahi wasukuyaha, kilichotokea nini? Fakadhabuhu, wakamwambia Saleh muongo. Faaqaruha, wakamchinja yule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha. Allah hakuridhika baada ya hapo, aliwaangamizilia mbali. Kwa hivyo kadhabu biayati rabbihim, hata wale waliokuja kabla ya Firauni na wao walizikadhibisha dalili na miujiza mbalimbali ya Mola wao. Allah anasema fa ahlakahum bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akachukua hatua ya kuwaangamiza, na aliwaangamiza bisababi dhunubihim, Aliwaangamiza kwa sababu ya madhambi yao. Tukirejea katika aya zilizotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika aya ya 51, dhalika bima qaddamat aidikum, kinachowatokea hivi sasa kimesababishwa na machumo yaliyotangulizwa na mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, eleweni Mwenyezi Mungu sio sifa yake kuwadhulumu waja. Kawaumba mwenyewe, kawaumba mwenyewe, kwa nini awaadhibu? Hawezi kuwaadhibu, bali wanadamu wanajiadhibu wenyewe. Ndiyo maelezo ya aya ya 51, dhalika bima qaddamat aidikum, malipo ya adhabu, hilaki mnazozipata, ukame wa hali, maisha kuwa magumu, maradhi kukosa dawa. Bima qaddamat aidikum, mikono yenu imefanya mambo asiyoyaridhia Allah. Wa anna Allah, na kwamba ifahamike Allah, laisa bidhallamin lilabid, Mungu hana sifa ya kuwadhulumu waja. Tayib, fa ahlaknahum bidhunubihim, kwa sababu walifanya makosa. Wa aghraqna ala firauna, hao kabla ya Firauni tuliwaangamiza, lakini na watu wa Firauni tuliwaangamiza pamoja na Firauni mwenyewe. Wa kullun kanu dhalimin, na wote hao sababu ya kuangamizwa kwao ni kwamba walikuwa madhalim, walizidhulumu nafsi zao, hawakumpa Allah haki anayostahiki. Tulisoma jana, wajaa firaunu waman qablahu walmu'tafikatu bilkhatia fa'asaw rasula rabbihim faakhadhahum akhadhatan rabia. Tuliwachukulia hatua kali inayostahiki kuchukuliwa watu wenye kwenda kinyume na amri za Allah. Inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, wakati maji yamepindukia kawaida katika dunia, nyinyi muliopo msikitini mulikuwa mmebebwa katika jahazi ya Nuhu iliyokuwa inatembea. Linaj'alaha lakum tadhkiratan, ili tukio lile tulifanye kwenu ukumbusho muda wote, ujione kubaki kwako salama ni kwa sababu babu yako kama wa 500, kama wa 400, kama wa 300 alimuamini Nuhu, ndio maana wewe uko katika Masjid Maghfira, kwa sababu babu yako alimuamini Allah wakati wa Nuhu. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya, na tukio lile lihifadhiwe na kila sikio lenye kuhifadhi. Tayib, baada ya maelezo hayo, Subhanahu wa Ta'ala, katika viumbe aliyowaweka mbalimbali katika dunia, viumbe mbalimbali aliyowaweka katika dunia, wawe wanyama, vyenye roho, visivyo roho na kadhalika, anasema inna sharra dawabi, katika wanyama wabaya wanaotembea katika ardhi, inda Allahi, ubaya wao uko mbele za Allah, alladhina kafaru, ni wale watu walio na sifa ya ukafiri. Watu hao mbele za Mwenyezi Mungu ndio viumbe wabaya katika dunia kuliko kiumbe mwingine yoyote. Kiumbe ambaye haitambui tauhidi ya Allah, kiumbe ambaye hatambui Qur'ani ya Allah, kiumbe ambaye hatambui mitume ya Allah, kiumbe ambaye hajui haki Anayostahiki Allah. Hao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawazungumza kuwa ndio sharra addawabi, hao ndio katika wanyama wabaya wanaotembea katika ardhi. Daba kutembea, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kuna vitu vyote vinavyotembea katika ardhi mbele za Mwenyezi Mungu ndiyo kuna riziki zao. Kwa hivyo Subhana anasema inna sharra dawabi, yani viumbe wabaya katika viumbe wanaotembea katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, inda Allahi, mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina kafaru, ni wale wenye kwenda kinyume na amri za Allah. Ukiacha makatazo ya, yani ukiacha kutokutekeleza amri za Allah, ukaishi katika dunia unavyotaka wewe, wewe mbele za Mwenyezi Mungu ni kiumbe mbaya kabisa. Na Allah amewazungumza viumbe hawa kwa nuni taukidi thaqila. Inna sharra dawabi, anasema ai sharru man yadubu ala wajhi al-ardi, mtu mbaya au kiumbe mbaya anayetembea katika mgongo wa ardhi, fi ilmi llah, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, wa hikamihi, na katika hikma zake Mwenyezi Mungu, alladhina kafaru, ni wale wenye kukufuru. Na neno kukufuru Waislamu katika maana ya lugha, kafara maana yake ni mtu kwenda kinyume. Hata katika lugha sehemu kubwa sisi tumeangalia kibla. Kwa hivyo kama atakuja mtu akiangalia kama kuna mtu mmoja kaangalia huku, kilugha ataambiwa huyu kafara, amekwenda kinyume na hivi walivyokaa wenzake. Kwa hivyo tukienda katika maana kafara, maana yake sio ule ushirikina katika lugha ya Kiarabu, bali kafara maana yake ni kwenda kinyume na amri za Allah, kutokutekeleza amri za Allah, kutokuacha makatazo ya Allah. Katika maana ya lugha hiyo ni kafara. Kwa hivyo subhana tukiichukua katika maana hii ya lugha, anakusudia wenye kwenda kinyume na amri zake, hao ndio viumbe wabaya katika viumbe wanaotembea katika mgongo wa ardhi. Ailladhina asarru, anasema alladhina kafaru, ni wale waliokufuru, fahum la yu'minun, kwa ukafiri ambao tayari umetamakun katika nyoyo zao. Fahum, makafiri hao, la yu'minuna, hawaamini, hawaamini. Allah anasema hivyo. Ailladhina asarru ala alkufuri, wale wanaoendelea katika ukafiri, warasakhu fihi, wakazama na kuota mizizi katika ukafiri. Fahum, makafiri hao, la yatawaqqa'u minhum imanun lidhalika, hapatarajiwi kwao wao siku moja watarudi katika haki. Kwa nini hawarudi katika haki? Lianna Allaha tabaraka wa taala yaqul barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kinachowafanya hata wakiwaidhiwa wasiwaidhike, hata wakikatazwa wasikatazike, hata wakielekezwa wasielekezeke, ni kwamba arrana ala qulubihim, kuna kitu kinaitwa rana tayari kimeshaganda katika nyoyo zao. Kimesababishwa na nini? Kimesababishwa Kwa yale makosa waliokuwa wakiyafanya. Anatuambia Bwana Mtume, mtu anapofanya madhambi mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma na ilmu zake amejaalia katika moyo wa mtu huo huwa linaangukia doa jeusi. Kwa hivyo kila akiendelea kufanya madhambi, ile eneo la kukamata mawaidha, la kuweza kuwaidhika na kusikia maneno ya Allah na kuathirika nayo, linapoteza ubora wake. Kwa hivyo inafika mahala mtu anawaidhiwa mpaka huyo shekhe analia yeye akitoka pale anaanza kusema mashehe wa siku hizi usanii tu ule. Kwa nini? Arrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Ndio anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, alladhina kafaru, viumbe wabaya kabisa katika ardhi ni wale makafiri wenye kwenda kinyume na maelekezo ya Mola wao. Fahum la yu'minun, kwa itikadi na maasi waliokwisha kuyabobea na kuzama katika maasi ya hayo na kuyafanya maasi kuwa wao kitu walichokizoea, warasakhu fihi, wakazama katika maasi. Fahum la yatawaqqa'u minhum imanun, kwa watu hawa hapatarajiwi kwao kuingia au kurejea katika imani. Lidhalika qala Ibn Abbas, kwa sababu hiyo basi ndiyo akasema al-Imamu Ibn Abbasi, nazalat fi Bani Quraidha. Hii aya sababu nuzuli yake ilikuwa inawahusu Bani Quraidha kule Madina, minal Yahudi, katika Mayahudi. Minhum, katika hao Bani Quraidha, Ka'b ibn al-Ashrafi, kuna huyu mkorofi anaitwa Ka'b ibn al-Ashrafi wa ashabuhu, na wafuasi wake, tukisema wasahaba zake. Ahadahum Rasulullahi, watu hawa aliahidiana nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, alla yuharibuhu, kwamba wao wasigombane na Bwana Mtume. Mayahudi wafanye ibada zao na Waislamu wafanye ibada zao, wasiingiliane. Fanaqadhu al-ahada, Mayahudi wakawa hawakutekeleza ahadi. Na hii mikataba baina ya Bwana Mtume na wale makafiri ambayo ilipatikana sulhu ya Hudaibia, ile mikataba kule Madina ikakosa kutekelezwa. Yote ile haikuwa Bwana Mtume ana shida ya mikataba, bali alikuwa tunataka tufahamishwe kafiri ana ahadi. Kafanya mkataba na Makuraishi wale, tutakuja kufanya ibada ya umra mwakani. Bado makafiri hawajaridhika na mikataba wasitekeleze. Kafanya mikataba na Mayahudi, tuishi kwa amani, tunaishi nchi moja, nyinyi musiwasaidie maadui zetu na sisi hatutawasaidia maadui zenu. Mayahudi bado hawakutosheka, wakawasapoti makafiri katika vita vya Khandaki, wakawasapoti makafiri katika vita vya Badri na Uhudi. Ile tulikuwa tunasomeshwa sisi, kafiri ana ahadi na Muislamu, hatekelezi. Tayib, tumesema sababu nuzuli, Ibnu Abbasi anatwambia ni hawa Mayahudi wakiongozwa na Kaabu ibnul Ashrafi, lakini wanawazuoni wanatuambia alibratu, mazingatio ya aya yaende wapi? Biumumi sababi, biumumi lafdhi la bikhususi sababi.
Hili tamko japo limeshuka kwa Mayahudi, lakini tamko hili linawahusu makafiri wote, hawana ahadi. Tayib, alladhina, wale Mayahudi ambao ahadta minhum, wewe uliahidiana nao, ailladhina ahadtahum ya Muhammad ala alla yuinu lmushrikina, kwamba wao wasiwasaidie washirikina. Thumma yankudhuna ahadahum, kisha wanarudi hawatekelezi ahadi zao, wanatengua ahadi fi kulli marra, katika kila mara hawatekelezi ahadi. Ai yastamiruna ala naqdhi marratan ba'da marra wa hum la yattaqun, wanafanya hivyo wakiwa hawana hofu yoyote, hawana wasiwasi yoyote, hawatekelezi ahadi na makubaliano baina yao na Waislamu. Wa hum la yattaqun, ay la yattaquna Allaha, hawamuogopi Mungu, fi naqdhi lahadi, katika kutokukamilisha makubaliano na ahadi ambayo wamewekeana na kiongozi wa Waislamu Bwana Mtume. Qala almufassiruna, wanawazuoni wetu wa ilmu ya tafsiri wanatusomesha, kana Rasulullahi, alikuwa Bwana Mtume, kad ahada Yahuda Bani Quraidha, aliahidiana na Mayahudi wa Bani Quraidha, alla yuharibuhu, kwamba Mayahudi wasimpige vita Bwana Mtume, wala yuawinu alaihi almushrikina, wala wasitoe mchango kwa washirikina dhidi ya Bwana Mtume. Fanaqadhu lahada, wakatengua ahadi, wa aanu alaihi kufara Maka, wakawaunga mkono makafiri wa Maka dhidi ya Bwana Mtume bisilahi, wakawapa makafiri silaha yauma Badirin. Thumma qalu, kisha walipoulizwa na Bwana Mtume Mayahudi baada ya kushindwa washirikina pamoja na silaha walizotoa, wakasema nasina, tumesahau kama wewe tulikuwa na makubaliano, wa akhtana, na tumekosea. Faahadahum marratan ukhra, Mtume hakuchoka akafanya nao tena mkataba mara nyingine. Fanakadhu lahada, wakavunja tena makubaliano. Wamalau alkufar, wakawapa wingi makafiri. Yauma alkhandaki, siku ya vita vya Khandaki, wakashiriki makafiri wa Bani Quraidha katika kuupiga vita Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu anawazungumza hao ndio wanafiki. Lakini kwa upande wa Uislamu, kutekeleza ahadi ni jambo la lazima. Kutekeleza ahadi ni jambo la lazima, sio khiari, ili mradi hiyo ahadi isiwe ya maasi. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, nyie mulio na sifa ya imani, la takhunu llaha, katika maisha yenu yote musimfanyie khiana Allah. Mulichukua ahadi mbele za Allah, nyinyi mutamuabudu Allah, hamtomshirikisha. Pale alipokuulizeni nani mtakaye muabudia, mukasema tutakuabudia Allah, huna mshirika. Basi msifanye khiana mkaja duniani mkaisahau ahadi hiyo. La takhunu llaha warasula, msimfanyie khiana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ukitamka tu ashhadu anna Muhammadan rasulullah, huo ni mkataba, na kwa maana hiyo utekeleze yote aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Watakhunu amanatikum, musiwe wenye kufanya khiana katika zile amana mulizoaminiana wenyewe kwa wenyewe. Tunakupa kampuni, tunakupa wizara, tunakupa uimamu, tunakupa uongozi, tunakupa, tunakupa. Allah anatuelekeza, na hii amri ni wajibu. Kama ilivyokuwa umelazimika kuswali, kama ilivyokuwa umelazimika kufunga, kama ulivyolazimika kuacha zinaa, Allah anakwambia watakhunu amanatikum, vile vile mnawajibishiwa msije mkazifanyia khiana zile amana zilizopo baina yenu. Wa antum taalamun, hali ya kuwa mnajua kwamba nyinyi muna amana baina yenu na Allah, vile vile muna amana baina yenu na Mtume, lakini hivyo hivyo muna amana baina yenu. Huyu kapewa hichi akisimamie, huyu kapewa hichi akisimamie. Lazima watu watekeleze amri hiyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia thalathatun, yako mambo matatu. Thalathatun, mambo matatu. Almuslimu walkafiru, Muislamu na kafiri, sawaun, ni sawasawa katika mambo hayo. Anasema Mtume, man ahadtahu, jambo la kwanza, mtu yoyote uliyempa ahadi, awe Muislamu awe kafiri, fawafi biahadihi, unawajibika kumtekelezea ulichomwahidi, awe kafiri awe Muislamu. Ni wewe mwenyewe uliweka ahadi. Tunarudia, isiwe tu ya maaswi, lakini ikiwa ahadi ya maisha bora, ikiwa utampelekea maziwa mpaka nyumbani mwake, ikiwa utampelekea sukari, umeahidi na hili ni jambo la halali, ili jambo unawajibika ulitekeleze, huna khiari, umeweka ahadi mwenyewe. Man ahadtahu, yoyote uliyomuahidi, fawafi biahadihi, mtekelezee ahadi yake. Musliman kana au kafira, awe Muislamu awe kafiri. Fa innal ahda lillahi, kwa sababu ahadi hata tukikubaliana mimi na wewe, ujue ndani ya ahadi hiyo anaingia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima uitekeleze. Hilo jambo la kwanza. Waman kanat bainaka wa bainahu rahma au rahimun, na mtu ambaye baina yako na yeye mmezaliwa, mtu yoyote ambaye mmezaliwa, fasilha, unawajibika umuunge ndugu yako huyo, musliman kana au kafira, akiwa Muislamu akiwa kafiri. Baba hata akiwa kafiri bado atabaki na nafasi yake ya baba, na unawajibika kumfanyia ihsani na wema. Allah anatuambia tu, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Katika masala ya ibada akikulazimisha twende mzimuni, fala tuti'huma, lakini kwa nafasi yake ya ubaba, wasahibuhuma fi dunya maarufa. Hata baba avae lile dude namna hii liwe linaning'inia, au aje pale nyumbani kwako maji kichwani mbwi, lakini bado ni nani huyo? Ni baba. Mama atabaki kuwa ni mama. Kwa hivyo hata kama mama na baba hawaendi sambamba na dini ya Allah, kwa nafasi yao ya ubaba na mama, wasahibuhuma fi dunya maarufa, hiyo ni haki yao. Jambo la tatu, Ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, wamani itamanaka ala amanatin, na mtu yoyote atakayekuamini katika amana yoyote ile, umepewa uza duka. Siku hizi ukimkabidhi mtu kuuza duka lake, ukimpa daladala inakuwa yake, japokuwa zile risiti zinaonyesha gari siyo yake, lakini yeye ndo atakayejenga nyumba mwanzo. Kwa namna dunia ilivyokosa imani, ukimkabidhi mtu kaa hapa miezi mitatu kachomoka tumbo liko kule, imekuwaje? Na sie ndo tuliokuajiri, mabosi tuko nyang'anyang'a, wewe tuliokuajiri uko katika hali kama hiyo. Ni ajabu. Akina Omar ibn al-Khattab walikuwa wanachelewa kula wao, wanachelewa kula watoto wao. Muulize Abdallah ibn Umar kilichokuwa kinawakuta wakati wa ukhalifa wa baba yake. Anasema haiwezekani mule watoto wangu wakati wa Islam katika Madina, sijajua nani aliyokuwa hajala, haiwezekani. Basi jambo la tatu ni hilo. Kama kuna ahadi yoyote, wamani itamanaka ala amanatin faaddiha ilaihi, mtekelezee amana aliyokuamini, musliman kanat au kafira, awe muislamu awe si muislamu, maadamu kakuahidi au umemwahidi, kakupa amana yake, unawajibika uitekeleze amana hiyo. Huu ndio Uislamu, na hii ndiyo dini ya amani, na hii ndiyo dini ya upendo, na hii ndiyo dini itakayokufikisha kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dini yenye mafunzo na maelekezo yaliyo bora na mazuri kuliko dini ya Uislamu. Ndiyo maana Allah akatwambia, wamani yabtaghi ghaira alislami dina, kama atatokea mpumbavu mwingine huko akaamua kuishi nje ya Uislamu, Mungu anasema kwa kuwa hana akili, falan yuqbala, huyo mtu maisha hayo hayatatambuliwa mbele za Allah, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hapa duniani anaweza akajipa moyo kwa sababu dunia si inamsapoti. Ziko dini nyingine uhai wake ni kwa sababu zinasapotiwa na watu wa dunia, ndio uhai wa dini hizo nyingine. Lakini Uislamu lau ungelipata sapoti na watu wa dunia, ungeiona dunia iliyo na neema, ungeliiona dunia yenye amani, ungeliiona dunia yenye upendo. Lakini Uislamu hauna sapoti kwa watu wa dunia, bali watu wa dunia Uislamu wanauona ni adui yao, unawakataza usidhulumu, na watu hawatosheki kabla hawajaiba. Sijui wanaiba mpaka lini, na sijui wanaiba kwa faida ya nani, alafu iwe nini? Haya, we kuwa bilioni peke yako si sawa sawa kutafuta jumba lako la ghorofa 50 ukaja ukajenga kwetu kwa Rara, ilo ghorofa litapendeza? Ujenge ghorofa la nyumba 50 mahala penye nyumba linalofanana na lile ghorofa lako, alafu watu ndio waseme hili limezidi kwa utamu, hizi hapa nzuri, lakini hili hapana, mashaallah. Lakini unaenda kujenga ghorofa la nyumba 50 kule kwa Rara kuna vibanda vyote pensi, vyumba vitatu. Umefahamu bwana? Unakuja kuliweka ghorofa la nini kule? Sasa unakuwa tajiri peke yako katika nchi, peke yako, wengine wote wapumbavu watupu tu. Sasa faida yake nini? Uwe nani? Tayib, Mwenyezi Mungu anawazungumza Mayahudi, alladhina ahadta minhum thumma yankudhuna ahadahum, kisha wanatengua ahadi ulizokubaliana nao, min kulli marratin, katika kila mara. Anasema subhana kuwaongoza waumini, fa imma tathqafannahum fil harbi, Mwenyezi Mungu akija akakupa ushindi ukawatia mkononi makafiri, fa imma tathqafannahum, imma Ukiwatia mkononi ukawashinda makafiri, fil harbi, ai fa in tadhfar bihim fil harbi, ukishinda kuwashinda makafiri ukawatia mkononi makafiri, Allah anatuelekeza yeye, anatuambia fasharrid bihim man khalfahum, kupitia hawa uliowatia mkononi wakomeshe wale walio nyuma yao wanaofikiria kuuchezea Uislamu na Waislamu. Maana yake hawa uwaadhibu adhabu haijapatapo kutokea katika dunia, ili makafiri wengine wanaofikiria kuuchezea Uislamu na Waislamu huko huko waliko waingie na hofu. Uislamu hautakiwi uchezewe. Usione hivi leo tumekuwa kama mayatima Waislamu. Watu wamepoteza majukumu yao ya kuupigania Uislamu. Sio watu wa dunia wanaoupigania Uislamu, hata wale wanaojiita wako katika taasisi za Kiislamu sio wanaoupigania Uislamu, bali watu wamekaa katika taasisi hizo, madhumuni makubwa ni kuyaangalia matumbo yao tu. Ukimuuliza we umeufanyia nini Uislamu? Hana. Wewe tajiri umeufanyia nini Uislamu? Hana. Wewe umesoma mpaka una udokta wewe, hiyo elimu ya sekula ushapata elimu hiyo, umeusaidia nini Uislamu? Hana. Wewe umefika katika uongozi wa kidunia mkubwa, je, umeusaidia nini Uislamu? Nilitoa msaada wa tende. Kwani unataka kula sie? Sio tutaki tende, tunataka tuone Uislamu unaumarika, umeujengea chuo cha kisasa ambacho Waislamu watasoma ilmu zote ili nafasi zao wakamate wenyewe, madaktari wawe wenyewe, wachumi wawe wenyewe Waislamu. Ambia ametoa tende. Tende za nini? Tende. Allah anatuelekeza faimma tathkhannahum, ndio ukiwatia mkononi, fil harbi, katika vita, fasharrid bihim man khalfahum, hawa uliowatia mkononi hawa wapate adhabu, adhabu ambayo ipeleke ujumbe kwa wale makafiri wengine, waseme Waislamu hawataki kuchezewa katika dini yao. Si wenzetu sie makafiri wako wewe, sio wenzetu makafiri hata kidogo. Fasharrid bihim man khalfahum, kwa maana Allah anatuambia faqtuluhum, waueni hao, wanakil bihim tankilan shadida, muadhibu adhabu iliyokali kweli kweli, adhabu ambayo yusharidu ghairahum min alkafarati almujrimina, itakaowafanya wawe na hofu makafiri wengine huko. Waislamu hawataki kuchezewa katika dini yao. Leo hata ikichanwa Qur'ani, akitokea Muislamu huko kaanza kusema sema mboni tunachaniwa Qur'ani, ndo atakapotoka shehe kutoka Misri aseme hii inajuzu, ilitokea wakati huo, umefahamu ishachanwa Qur'ani na jikafiri hivyo. Basi atatafutwa shehe katoka Misri, remba jekundu lile, umefahamu bwana, iliwahi kutokea, maana ichanwe Qur'ani, alafu one mtafuta shehe aje kutoa fatwa ya kwamba inajuzu tu, hakuna tatizo. Mungu mwenyewe hajasema hivyo. Tunakwenda pamoja eh? Suala la vita katika Uislamu si kwamba Mungu anapenda vita. Wanasema wafasirina, innal harba laysat mahbubatun inda Allah, vita sio jambo ambalo Mungu analipenda, wala inda rasuli, wala vita sio jambo ambalo mtume analipenda. Wa innama hiya dharuratun, vita katika Uislamu ni jambo la dharura, yuradu biha, panakusudia kwa kupitia vita, man'ul baghi, kuzuia dhulma dhidi ya Waislamu na Uislamu.
Ndio maana Mungu akasema basi pawepo mapambano dhidi ya makafiri. Sio kwamba Uislamu unataka vita. Uislamu miaka 13 Maka hajauliwa wala hajapigwa hata mtu mmoja, kwa maana Waislamu hawajanyanyua hata mkono kumpiga mtu kofi, kwa maana hawataki Waislamu vita. Lakini walipofika kule Madina, ule udhalilifu tena Waislamu wakawa wanaonewa, ndio Mwenyezi Mungu akatoa ruhusa katika Suratul Hajj, akasema udhina lilladhina yuqataluna, pametolewa ruhusa sasa waingie katika mapambano wale Waislamu wanaouliwa kwa dhulma tu, kwa sababu ya dini, biannahum dhalamu, kwa sababu wao wamedhulumiwa. Kwa hivyo wanaruhusiwa kwenda katika mapambano Waislamu, biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa, wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu ala nasrihim, juu ya kuwanusuru waumini, la qadir, uwezo anao, lakini anataka awatizame na Waislamu na wao wana uchungu gani na dini yao. Anasema fasharrid bihim man khalfahum, kwa madhumuni gani? La'allahum yadhakkarun, huenda hao wakakumbuka wakawaidhika. Ay la'allahum yattaidhuna bima shahadu, kwa kile walichokiona. Fayartadiu, wakaingiwa na hofu na woga. Walmaana, maana ya aya, ij'aluhum ibratan lighairihim, wale makafiri muliowatia mkononi wale, wafanyeni makafiri hao kuwa ni mazingatio kwa makafiri walio nyuma yao. Hawa wapate kisago mpaka makafiri walioko sehemu nyingine watambue kwamba Waislamu hawataki kuchezewa. Tayib, hayo anatuelekeza Subhana, hata la yabqa lahum quwwatun, ili ifike mahala wasibakiwe na nguvu yoyote, ala muharabatika, wa kupambana na wewe Muislamu. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, na kama kuna watu umewekeana nao mkataba, kwa bahati mbaya hao watu wakawa wanafanya khiana ya chini kwa chini dhidi ya Uislamu na mtume wao. Sasa wewe Muhammad anaambiwa ukagundua hawa watu wana khiana. Imma takhafanna min qaumin khiyana, ay wa in ahsasta ya Muhammad, kama utahisi na kugundua min qaumin muahadina, katika watu waliowekewa ahadi, khianatan lilahadi wa nakthan biamaratin dhahira, kwa alama za waziwazi. Allah anamuelekeza Bwana Mtume na Uislamu kwa jumla, anasema fambidhi ilaihim ala sawai, ile ahadi muliopeana, maadamu ushagundua wao wanafanya khiana, wape taarifa ya kuwarejeshea amana muliokubaliana. Kuanzia leo sisi na nyinyi yale makubaliano yetu yamemaliza. Waislamu hawatakiwi wakigundua khiana kwamba na wao waende chini chini wakalipize khiana, bali kwanza watoe taarifa, tumegundua kwamba hamtekelezi makubaliano yetu kwa ushahidi 1, 2, 3. Kwa maana hiyo tunakutangazieni rasmi kwamba kuanzia sasa hatuna makubaliano na nyinyi, kwa sababu bila ya kufanya hivyo na sisi tutakuwa tumefanya khiana na Uislamu unatukataza. Sawa eh? Khiana ni haramu. Mtume anasema wala takhun man khanaka, eh? Adil amanata, unatakiwa utekeleze amana.
Kama umeaminiwa utekeleze. Wala takhun man khanaka, usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana wewe, bali ukigundua kakufanyia khiana, kwanza umpe taarifa. Ndio Uislamu unavyotuelekeza. Kwa nini Allah anatuambia hivyo? Anatuambia inna Allaha la yuhibbul khainin, kwa sababu Allah hawapendi makhaini. Wa hadha kataalili, maelezo ya aya hii ni kama ila ya kututaka tutoe taarifa kwa wale wanaotufanyia khiana, Lilamri binabdhi lahadi ay la yuhibbu man laysa indahu wafaun wala ahdun. Mwenyezi Mungu hampendi mtu asiyekuwa na sifa ya utekelezaji na ahadi. Inna Allaha la yuhibbu lkhainin. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, wala wasije wakadhani wale waliokufuru kutokuuawa katika vita vya Badri kwamba eti wamemkimbia Allah na kwamba Allah amewashinda, wasije wakafikiria hivyo. Ai la yadhunanna haulai lkuffar alladhina, ambao aflatu waliokimbia yauma badirin min alqatli, annahum, kwamba wao fatuna, ndio wametukosa, fala naqdir alaihim, kwamba hatuwezi kuwatia mkononi, bal hum fi qabdatina, hao huko wanakokwenda bado wamo katika kabdhi yetu, watahata wako katika kabdhi yetu, watahata mashiatina, na wako chini ya mashia yetu, wakaharina, na uwezo wetu. Innahum, wajielewe wao, la yuujizuna, hawawezi kushinda wakamkimbia Mungu kwamba asiwatie mkononi. Chukulia mfano tu, wangapi walitoka Tanzania wakenda kwa Mtakatifu Thomas, hawakurudi katika masanduku na maua juu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, si ndivyo? Thumma turadduna ila Kwa hivyo wasifikirie watu kwamba wana uwezo wa kwenda kufanya checking angalau Afrika ya Kusini kila miezi mitatu au kubadilisha damu kila wiki, wakajiona mie sina tatizo bwana, kweli nina virusi, lakini kila mwezi nakwenda kubadilisha damu, sina tatizo mimi, ukadhani ndio umemshinda Allah. Hajataka tu kukutia mkononi. Akitaka atakupinda hata ndegeni hujaingia, watu watakufata pale pale. Ndo alikuwa anaondoka kwenda kubadilisha damu, watu waseme tu kachelewa, lakini ilikuwa ondoke tangu juzi, ndo maana akafa. Kumbe wala sio hivyo. Tayib, la yahsabanna alladhina kafaru sabaku, kwamba wao wameshinda. Innahum la yu'jizun, hawawezi kushinda. Allahu akbar. Subhana anatuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Aya hii insha Allah itabidi Allah akituwafikisha tuje kuisoma katika wiki ijayo. Allah anatuelekeza tuandae nguvu za kutosha kwa ajili ya mapambano na makafiri, nguvu za kutosha kuanzia masilaha, nguvu za kutosha uchumi, nguvu za kutosha katika madaraka wa haluma jarra. Kwa hivyo insha Allah Mungu akijalia, hii aya tuje kuanzia katika darsa la wiki ijayo. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim, nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar waghfir lana Allahumma wa abaana waghfir lana Allahumma wa ummahatina waghfir lana Allahumma wa ajdadana waghfir lana Allahumma wa jaddatina Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.